Hivi umeona picha za kwanza, unajua kwanza umempa hongera Idris Sultan.
Yeah, kwa kuchaguliwa kuwa
Ambassador wa nani wa yes, wa amani Tanzania.
wa peace. Sijatoa pongezi personally.
Hebu mwambie wakati wako.
Okay, fine. Now I can say personally now kusema kwamba Idris Sultan, hongera sana mshikaji.
Timu nzima ya Storm tunakupa hongera.
Yes. Hongera sana.
It's good kwamba tunaona kwamba baadhi ya vijana wa Kitanzania wanaendelea kuweka ramani ya Tanzania au nchi ya Tanzania kwenye ramani ya dunia, na mmoja wapo ni Idris Sultan ambaye ni presenter kutoka Choice FM 102.5, but pia alikuwa ni mshindi wa Big Brother. And sasa basi tuachane na hizo kumpa hongera Idris. Kuna kitu ambacho sisi hatukuweza kuelewa hii siku ambao unakabidhiwa ubalozi pale, kwa sababu don't forget Storm and Storm Highlight always we are concentrating kwenye mavazi na ya watu. Hatukuweza kuelewa ili koti na hii vesti kwa ujumla ilikuwaje kwaje. Maana kama umeona vile, kama mimi niliona kama hii koti, kama hata mtu kama unaangalia picha hapo zaidi kwamba ile koti alikuwa anaiforce kuifunga hivi fulani. Na hii vest, I'm not so sure hii vest kama ilikuwa ni appropriate, hii vest ya ndani yani appropriate enough kwenda kwenye big conference kama hii.
Sometimes kwenye fashion inabidi mtu utake risk to the maximum, to the minimum, and to the point ya kwamba unafika mwisho kabisa. Sasa naona yeye alichukua, yani yeye ilikuwa level ya mwisho kabisa. Ile vest ni ya kuvalia ndani. Sasa sio vest ya kuvalia kwenye suit kama ile ili uweze kuacha kifua. Of course najua unafanya siku hizi Idris mazoezi, unatengeneza mkono, unatengeneza kifua, unataka uonekane vizuri, lakini sasa sio style yako ya kutuonyesha kifua kwa style ile ya kutuvalia vest za vile. Kwenye fashion ile tunaita umeharibu kidogo. Au less otherwise labda angevaa ile koti peke yake, alafu asingevaa kitu ndani, alafu angefunga kifungo kidogo ili hizi maeneo ya kifua hapa.
Hivi unajua kwamba ile koti ni button moja, ingekuwaje ingekaa?
Oh my God. Ingekuwa hapa sasa ameacha kitovu nje na huku kwingine sasa ingekuwa tena out of fashion tena, yani out of fashion kabisa. Lakini kwa ile vest ilikuwa pia out of fashion. Sikupenda kwa ile vest ilivyokaa, kwa maana ya round ya vest ilikuwa inaonekana. Kwanza ilikuwa inaonekana too big to him.
Afu hata koti ilikuwa linaonekana kaa dogo fulani hivi, maana sio kwa kile kifungo kama unavyokuona kwamba unaking'ang'anizia.
Si ni swaga za vijana wa siku hizi lili?
Hapana, kwa kweli hapana.
Ni swaga za vijana za siku hizi.
Au ndo swaga zako mpya unaotaka kuja nazo, unataka kumtumia Idris kama role model?
Za kuvaa njiwa kwenye single button. Lakini kwa ile vest kwa kweli narudia tena, narudia tena, usijaribu kufanya kitu kama hichi. Vest ya kuvalia ndani ya suti kwa ajili ya kuonyesha kidogo kifua kwa wale ambao wana vifua kama sisi Natania. Lakini kwa wale ambao wana vifua unatakiwa utengeneze vest kidogo ambayo imekaa sawa sawa kwenye kifua ili at least suti yako ionekane kwenye muonekano mzuri. Unaona pale kama ilikuwa imezidi, yani imeshuka kama mpaka hapa hivi. Alafu tena hii single button kailazimisha lazimisha kuifunga, it was so off point.
Also mimi nafikiria pia meneja wa Idris Sultan sikuweza kumuelewa kwa kweli. Hii suti sijui ili koti lilikuwa ni la nani, yani kama sio size yako vile. But all in all, thank you for watching Storm Highlight. Keep on subscribing to our YouTube channel at Lilian TV. But endelea pia kuangalia Storm saa 3 kamili za usiku kila Jumatano on Clouds TV. What can I say? I go by the name of Liliane Masuka. Call me Mrs. Storm. Na nilikuwa na partner wangu wa siku, sitaki kusema wa siku zote maana ananiachaga huyo.
Naitwa Ayubu Mrema. Till next time. Bye bye.